Tribalism. I don't care what tribe is.
Xuska Maalinta Qaran ee Halyeeyada ee loo yaqaano Mashujaa Day ayaa maanta lagu qabtay garoonka Mandera Stadium ee magaalada Mandera. Xuska maalintan oo guud ahaan dalka laga qabto 20-ka bisha tobanaad sanad kasta ayaa waxaa ka soo qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe ku matalo bariga Mandera, xubno ka mid ah golaha wakiilada hoose iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Here in Mandera County, we have no tribes. We reside together. We pray together. We are one people, one family. Mandera County.
Wakiilka golaha hoose ee Niboy, Aadan Maxamed Haro, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday xirnaanshaha xaduudka Mandera ay la wadaagto dalka Itoobiya oo xirnaa toddobaadkii ugu dambeeyay. Mas'uulkan ayaa tilmaamay in uusan ogeyn sababta loo xiray xaduudka oo uu xusay in ay ahayd waddada isku xirto ganacsiga Mandera iyo Itoobiya.
Somalia ilifungwa 14 years ago. Tunajua kama hiyo boda imefungwa, though kuna maloopholes kidogo kidogo ambaye tunapata chakula na nini. Ile njia ambaye tunaitumia saa hii ni njia ya Ethiopia Suftu, ambaye watu wetu ya wafanyikazi wetu wanafanya biashara na hawa na wao wanakuja wanafanya biashara pande hii. Nilisikia the last 7 days hiyo barabara ilifungwa na tujui ilifungwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mandera headquarter ni hapa. Hii ni boundary ambaye serikali haijafungwa na tujui ni nani alifunga, na ile own source revenue yetu ambaye ile kidogo kidogo ambaye tunapata ambaye tunatuma huko down Kenya hatupati siku hizi kwa sababu ya hiyo mahali imefungwa. Tunataka ni nini haswa ilifanya hiyo boda ilifungwa kwa sababu gani? Sisi kama leaders, kama kiongozi wa hii ward, mimi mwenyewe sijaambiwa, sijaelezwa na sina habari. Kwa sababu ya hiyo ndio nilisema leo lazima nizungumzie hiyo maneno.
Sidoo kale Aadan Haro, wakiilka golaha hoose ee Niboy, ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay bartaan farsamada gacanta si ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Hii town tunajua wa vijana wetu wote wengi waliharibika kwa sababu ya madawa ya kulevya, vile wale my speakers walisema mbele yangu. Hiyo madawa ya kulevya ililetwa na ukosefu wa kazi, na tunajua these days kila mwaka watoto karibu elfu kadhaa wanamaliza shule na hakuna kazi Kenya hii, lakini tuko na suluhisho ambaye tulifungua Technical Training Institute ambaye mtu anaweza enda kufanya kazi ya mkono, kama ni mechanic, kama ni electronic, kama ni tiles. Tunataka vijana wetu wajiunge na hiyo institute. So we are urging the youths, muende msome tafadhali, kwa sababu hiyo tu ndio itakuokoa maisha yako. Kukula madawa haitakusaidia maisha yako, kwa sababu utajiumiza bure, na hii dunia utawacha ukiwa umekuwa hoihai. So what I am advising youths, muende msome, mjielimishe, mpate hiyo elimu, ndio at least tukuwe na watu ambaye wako na ujuzi fulani ambaye wanaweza kujitegemea.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta halyeeyada ayaa lagu maamuusaa shakhsiyaadkii u soo halgamay xorriyadda dalka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.